Nipashe. Gazeti la Nipashe habari kubwa kabisa inaandika maswali mawili ya tesa vigogo safari za Ulaya ni yale aliyoibua Magufuli kwa bilioni 356. Wengine maombi yao ya safari yakataliwa zaidi ya mara 5, walia njaa. Endelea ukurasa wa pili. Lakini Nipashe imekuja na kibonzo. Kibonzo hiki ukiangalia hii picha ya kushoto kabla, wakati mambo ya safari safari yale. Hii ya pili inaonyesha baada ya mambo ya safari safari. Katika taaluma ya uandishi wa habari, picha huwa kuwa ina tafsiri ama ina maneno 1000 kuelezea picha hiyo hiyo. Haya, Shein atoa ya moyoni, utata urais Zanzibar. Rai nguvu ya hoja, CUF kutumia nguvu Zanzibar. Haya, bunge la wakinga mawaziri wa Magufuli. Anaonekana Dr. Thomas Kashililah ni katibu wa bunge. Bomoa bomoa kushusha sifa ya Magufuli. Mtanzania linaandika vigogo wajisalimisha kwa Rais Magufuli ni wa makampuni yaliyochota shilingi bilioni 300 za CIS. Zitto Kabwe aibuka anika madudu ya hazina. Haya, kila laheri Samatta. Jumuiya ya Kiislamu Zanzibar zapinga kurudiwa uchaguzi. Picha, habari picha, Rais Dr. John Magufuli akizungumza na Rais mstaafu Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Zanzibar Leo linaandika mimi bado rais. Hiyo ni kauli yake Dr. Shein, asema kama si katiba asingebakia, aridhishwa na utekelezaji wa miradi ya ZUSP. Haya, kaya 1135 Manyoni za shindia mboga za majani. Majira, bomoa bomoa, tingatinga dani mwendo mdundo. Baraza la Mazingira NEMC yaweka kiporo nyumba za mgogoro ya hamia Segerea. Arusha wapewa siku 90, baada ya hapo hapa kazi tu. Serikali yatangaza kiama kwa raia wa kigeni. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Rais Magufuli kukabidhiwa CCM Juni, ndivyo linavyoandika gazeti hilo. Bomoa bomoa da vurugu tupu. Picha hii ni pale Rais Dr. John Magufuli akiwa na mtangulizi wake Bwana Jakaya Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam jana hiyo. Uhuru linaandika operation timua wageni kuanza leo. Serikali yafuta vibali vyote vya muda vya kufanya kazi. Idara ya uhamiaji sasa kuwa na mfumo wa kijeshi. Habari picha hiyo tumeiona katika magazeti yaliyotangulia. Rais Dr. Magufuli akiwa na mtangulizi wake Jakaya Kikwete aliyemtembelea Ikulu jijini Dar es Salaam. Jipu latumbuliwa ushirika Songea. Iringa wanyang'anywa matrekta, ushirika wavunjwa. Vigogo 9 watimuliwa kazi Kigoma. Jambo Leo sauti ya jamii linaandika maajabu ya Magufuli, ajifungia miezi miwili bila kusafiri nje ya nchi, awatumbua vigogo wa taasisi nyeti serikalini. JK amfuata Ikulu, wasomi waumiza vichwa. Haya, nyumba 678 kuhakikiwa upya bonde la Mkwajuni. Raia Tanzania linaandika ahadi ya Magufuli, TRA yazoa trilioni 1 na milioni 4 na bilioni 4 mwezi mmoja. Yasema haina mamlaka kumwongezea yeyote kodi. Mbunge ataka uwepo mkakati ukusanyaji maduhuli. Haya, Chadema wakutana Moshi, wafanyakazi 16 wa karibu na Dr. Slaa wajadiliwa. Kikao na nukuu, kuna nukuu hapa. Kikao kilichojadili hatima ya wafanyakazi hao kilifanyika Moshi wikendi iliyopita. Hawa watu 16 lazima wataondolewa Chadema. Wakubwa kwenye mabano waliokutana Moshi wanadai kuwa ni katika harakati za kubana matumizi. Mwisho wa kunukuu. Kurasa wa 4 habari hiyo inaendelea. Moto wazuka makao makuu ya polisi yaliyomo yepi katika hapa tuna habari picha hapa. Nimemaliza mgogoro uliomshinda Mtemvu miaka 10, ni Abdalla Mtolea huyo. Jumbe alinyofua mbawa za mapinduzi, Seif akafia akafanya. Nunua gazeti hili, kuna matamshi mengine hapa kidogo yanakuwa magumu kidogo hapa. Haya, kutana na kijana kiboko cha Mathias Chikawe na Chingu ya serikali ndiyo imechangia ujenzi holela, ndiyo ilaumiwe. Lukuvi huyo. Habari Leo, nauli za DART zapigwa chini, waziri mkuu ataka wizara zikutane, asema lengo ni kurahisisha usafiri sio kukomoa, serikali kuchukua hatua stahiki. Chini hapa mawaziri wa charuka kutumbua majipu, Majaliwa asimamisha viongozi chama cha ushirika, Mwigulu naye atimua 9 Iringa. Wow.
Magazeti katika lugha ya Kiingereza, Daily News linaandika makusanyo ya mapato ya haya ni makusanyo ya mapato ya kihistoria. TRA yakusanya shilingi trilioni 1.4 kwa mwezi tu, yani hiyo haijapata kutokea. Haya, pichani kama tulivyoona kwenye magazeti mengine, Rais Dr. John Magufuli akiwa na mtangulizi wake Ikulu jijini Dar es Salaam. Shein avunja ukimya, asema yeye ni rais kisheria, lakini kuna habari hapa inasema pendekezo la kampuni la UDA RT itakayotoa huduma ya usafiri wa mabasi yaendayo kasi Dar es Salaam BRT sio la kiungwana, ndivyo linavyoandika ile gazeti. Hii ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Hawa jamaa walipendekeza nauli eti iwe shilingi 1200 na 1400, alafu wanafunzi iwe nusu yake. PM akasema hapana, huu si ungwana huo. Haya, The Guardian. Wizara ya mambo ya ndani ya nchi ina mpango wa kuanzisha mahakama maalum itakayowashughulikia maofisa wake wa uhamiaji wanaojihusisha pamoja na mambo mengine kuingiza nchini wahamiaji haramu na wasio na vibali vya kufanyia kazi. Haya, kampuni ya Nigeria iliyosimamishwa Jumanne na shirika la viwango nchini TBS kwa kuingiza mafuta yaliyo chini ya kiwango nchini, kumbe mwaka jana ilifungiwa nchini kwao kwa kuuza mafuta kinyume na bei elekezi ya mamlaka inayodhibiti huduma hiyo kama vile EWURA ya Tanzania. Kwa hiyo EWURA ya Nigeria iliwafungia wajamaa kwa kukiuka bei elekezi, jamaa hapo akaja wakapata dili, alafu TBS wakafanya yao. Haya, michezo. Mtibwa Yanga kuvaana katika michuano ya Kombe la Mapinduzi Zanzibar. Azam kufanya kweli dhidi ya Mafunzo ni Kombe la Mapinduzi. The Guardian inaandika Baraza la Taifa la Michezo yazielekeza bodi sita za michezo kufanya uchaguzi. Daily News inaandika kuhusiana na mambo yanayoendelea katika michuano ya Mapinduzi inayoendelea huko visiwani Zanzibar, mambo yanazidi kuwa magumu. Muziki wa asili wa Tanzania sasa kuuzwa kwa njia ya mtandao. Haya, vijana 12 wa Kitanzania kuwania ubingwa wa michuano ya nchi za Afrika Mashariki ni kule chini kabisa kwenye gazeti hilo. Habari Leo linaandika nauli za dart za pigwa chini na kumradhi, ni kurasa za michezo sasa. Haya, Yanga Mtibwa hapatoshi, Simba kucheza na Burkina Faso FA. Haya, Samatta inshallah tuzo za Afrika. Haya, raia Tanzania vigogo bara mtegoni Mapinduzi Cup, JKU yaifanyia mauaji Jamhuri, Samatta kung'ara leo. Jambo Leo, Yanga Mtibwa Sugar za ogopana mechi ya leo, Azam kujiuliza kwa mafunzo, Simba ya kuna kichwa msaidizi wa Kerr. Uhuru linaandika Yanga Azam aibu, makocha wataka kuzichapa kavu kavu, wachezaji makomando wazitwanga.